Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Martin Otieno na ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Kuanzishwa kwa mashindano haya ni kweli inakuwa ni fursa, kwa sababu katika mashindano haya, wakati mashindano haya yanaendelea, tutakuwa tunaendelea kutoa elimu kwa vijana kwamba waachane na vitendo vya kiuhalifu, waachane na vitendo vingine vya kiubakaji, waachane na vitendo vyote vya kiuhalifu. Ndio nia hasa ya kuanzisha mashindano haya. Kwa kipi vijana wawe bize, waelimishwe ni kitu gani ambacho wanaweza kafanya ili mwisho wa siku basi waweze kujipatia kipato halali kwa kazi zile ambazo ni halali. Kwa hiyo elimu itaendelea kutolewa kwa vijana hawa kuhusiana na masuala ya hizo kutoa taarifa, au wanaweza kwa njia moja au nyingine wao wanatoa taarifa kwamba mitaani kwetu kuna mtu kama huyu, mtu kama huyu. Kwa hiyo tunajenga ukaribu nao ili basi mwisho wa siku tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kazi zetu za ulinzi na usalama iwe ni shirikishi kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma na raia wote wa mkoa wa Dodoma, tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana. Tumekuwa tukishirikiana kwa njia mbalimbali. Ukiomba lift utapewa. Mara nyingi pia tunatumia wadau, magari wakiwa yanaharibika, mdau anaweza kujitokeza. Mmeshuhudia tunapewa matairi, mwingine anajitolea, anatengeneza gari, anaipiga rangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la kutoa lift sio swala la ajabu, kwa sababu magari haya ambayo ni ya polisi yananunuliwa kwa kodi za wananchi wenyewe. Ni kodi za wananchi wenyewe ndio tunapata hivi vitendea kazi. Kwa hiyo polisi ni rafiki wa jamii na jamii pia, kwa sababu polisi tunatoka kwenye jamii. Sisi tumezaliwa na wazazi ambao ni polisi, lakini jamii nayo yenyewe ndio sisi. Miongoni mwenye kama huyu hapo, ni mwanangu huyu. Mimi ni polisi lakini mwanangu. Kwa hiyo hatuwezi tukaogopana kwa sababu wote sisi ni jamii moja. Mimi nawashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma katika siku hii ya kwanza ambayo ni ya ufunguzi wa mashindano ya Polisi Jamii Cup. Baada ya kuitangaza katika vyombo mbalimbali vya habari, wananchi wamehamasika, wamekuja kwa wingi kuja kushuhudia michezo hii ambayo leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Na nyinyi wenyewe mmeshuhudia jinsi ambavyo watu wengi wamejitokeza, wananchi wamejitokeza na wadau mbalimbali wamejitokeza. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamejitokeza ili waweze kushuhudia mitanange ambayo itakuwa ndio imeanza leo, lakini ni mwendelezo kwa timu zingine, kwa sababu tumezigawa katika zone kama nne. Huu hapa ni uwanja wa kwanza, lakini kuna uwanja wa Makulu shuleni, kuna uwanja wa St John's, lakini pia kuna uwanja mwingine wa Shell. Kote huko kuna timu ambazo tumeweka timu nne nne na watakuwa wanacheza kwa mtindo wa mtoano.
Okay. Labda kamanda, tumeona kwa hapa tunachezwa mpira wa miguu, labda hamkuona haja sasa ya kuweza kuwajaribu kuwatazama kwa jicho la tatu wanawake?
Hiyo ni sawa. Kwa kuanzia tumeanza na mpira wa miguu, lakini katika program ambazo tunaendelea nazo za michezo, hiyo swala la kuanzisha timu za wanawake nayo tayari iko katika mchakato. Najua very soon taratibu zinafanyika ili basi hata watoto wa kike wale ambao wana vipaji kama timu zingine zilivyo Simba Queen, Yanga Queen, basi na wao waweze kujiunga na kufanya michezo kama hii. Kwa hiyo mchakato upo ambao tayari unaandaliwa na makao makuu ya polisi, lakini pia na polisi mkoa wa Dodoma. Vijana hao wapo ambao wana uwezo huo wa kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo very soon nafikiri taratibu hizo za kuanzisha mashindano ya watoto wa kike kwa mkoa wa Dodoma yataanza na watahamasika, na tunao ambao tayari tumeshaanza nao, lakini tutainaugurate kama ambavyo tumefanya hii kwa michezo hii ya kwa wanaume.
Labda dau sasa, bingwa anachukua kiasi gani?
Sioni kama itakuwa vizuri sana kusema sasa hivi kwamba bingwa atachukua kiasi gani, kwa sababu tutapunguza hamasa. Lakini kitu ambacho naweza nikasema, dau lipo kubwa kwa mshindi wa kwanza ambaye atapata kombe, na mshindi wa pili zawadi yake ipo, na mshindi wa tatu. Lakini mshindi wa kwanza atapata kitu ambacho ni kinono. Yaani namba moja huwa inakuwa ni moja, namba mbili ni mbili na tatu ni tatu. Kwa hiyo itaenda hivyo hivyo, wa kwanza atapata kile ambacho ni kikubwa, wa pili atapata kinachofuata na watatu atapata kile kinachofuata. Kitu ambacho nasema zawadi ipo ambazo tayari zimeshaandaliwa, ambapo siku ambayo itakuwa ni ya mwisho, ambayo itakuwa ni ya mechi ya mwisho, ambako atapatikana mshindi wa pili, lakini mwisho wa siku atapatikana mshindi wa kwanza. Zawadi zitatolewa kwa wote wale ambao watakuwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Zawadi zote hizo zimeandaliwa, ikiwemo pamoja na kikombe kikubwa kabisa.
Na mashindano haya ni kwa Dodoma mjini tu au mpaka wilayani yameweza kufika?
Kwa sasa hivi tumeanza na Dodoma mjini, lakini kwa kwanza kwa Dodoma mjini hii inatoa fursa kwa makamanda wa polisi wa wilaya na wao katika level zao, na wao wanapaswa sasa kuanzisha katika level zao zile za vijiji na vitongoji katika yale maeneo ambao wapo. Uanzishwaji huu ni fursa pia kwa makamanda wengine, kama ambavyo umemsikia kamishna wa ushirikishaji jamii kwamba hapa ni makao makuu, sisi mkoa wa Dodoma tumeanza tukiwa tunashirikiana na polisi makao makuu. Hii inatoa fursa kwa makamanda wa polisi wengine wa mikoa na wao kuanzisha mashindano kama haya.
Kwa hiyo hapa tumeyazindua, ni kama vile tumeyazindua kitaifa, na ambapo sasa makamanda wengine wa mikoa na wao sasa wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanaanzisha michezo kama hii katika mikoa ile ambao wanaiongoza. Vivyo vivyo na katika wilaya za mkoa wa Dodoma. Hii nao inakuwa ni fursa kwao, kwa ma-OCD, makamanda wa polisi wa wilaya katika maeneo yao, kwa kuwatumia wakaguzi wao wa kata, kwa kutumia watendaji wa kata na viongozi wote katika ngazi zile, na kwa kuwatumia pia wakuu wa wilaya, kama ambavyo sisi tumemkaribisha hapa mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, ametuzindulia. Na kwa hiyo katika wilaya natarajia wakuu wa wilaya watatusaidia kuzindua michezo hii ili basi ilete hamasa kwa vijana na vijana waweze kuibua vipaji vyao. Timu kubwa najua sasa hivi zitakuwa zinatupa macho, vijana wengi wametoka kwenye ngazi za chini. Kwa hiyo nia ya kufanya hivi ni vijana waibue vipaji vyao, waonekane, waweze kuchukuliwa na timu zile ambazo ni kubwa kubwa, kwa sababu michezo ni ajira. Unaona jinsi ambavyo wana michezo wengi wana pesa nyingi, wananunua magari ya kifahari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo michezo ni ajira kama ambavyo ni ajira zingine, ndio nia hasa.
Zungumza sasa na wakazi wa Dodoma na jamii yenyewe ambayo sasa mmeilenga kuhusiana na mashindano haya, una lipi la kuambia?
Kitu ambacho naweza nikawaambia wananchi wa mkoa wa Dodoma na wakazi wa Dodoma, wajongee kwa wingi katika viwanja hivi vinne ambavyo tumevitaja. Ulinzi umeimarishwa, ulinzi ni wa kutosha kabisa katika viwanja vyote vinne. Kwa hiyo kile inapofika jioni wajongee waweze kupata burudani ambayo itakuwa inaendeshwa na vijana wao ambao wametoka katika kata zao. Na wao wananchi wakihamasika na viongozi wengine wakihamasika, wanaweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakazitia hamasa hizi timu zao, ili mwisho wa siku waweze kuibua vipaji na waweze kupata ajira katika timu zingine ambazo ni kubwa zaidi kama Dodoma Jiji kwa mfano hapa na nini, wanaweza wakaonekana wakahamasika kuona kwamba yule mchezaji ni mzuri, wakampa ajira ya kudumu katika hizo timu ambazo zinacheza kwenye Premier League.